Da, haya maisha juu Mshua Kipara kajichanganya vipi? Ona sasa tunachumishwa matembele watoto wa kiume.
We Mika. Haujambo mtoto mzuri?
Wacha upe kama papai, ondoka nyumbani kwetu, hatutaki matatizo. Wasi ulitufukuza nyumbani kwako.
Matatizo gani tena? Nyie kwangu mlikuja kwa mambo mabaya na mimi sikuyapenda, ndio maana nikawafukuza. Mngekuja kwa uzuri mimi ningewapokea. Kwa hiyo mimi hapa nimekuja, kwani kuna ubaya?
Sasa hivi Mshua Kipara kashapata tulizo la moyo na kupendi na kutaki, kwa hiyo toka nyumbani kwetu.
Mika, iko kitu mimi sio kwamba ndo kimenileta hapa kumfuata huyo Mshua Kipara. Mimi Mshua Kipara simuhitaji na wala sijamfuata yeye. Mimi nimekuja kwa mambo yangu mengine tu. Na kushangaa unavyoniambia kwamba mimi nimemfuata huyo Mshua Kipara. Sina hata muda naye.
Mshua Kipara, we kichwa ubui.
Hey!
Njoo mara moja, nzia anataka kunyea ugali.
Mambo wewe umefuata nini hapa? Wewe usituletee matatizo wewe, naomba utoke hapa ndani.
Sasa sikia, mimi sijakufuata wewe. Nikufuata wewe kwa lipi labda? Na ungejua shida inayonileta hapa, wala hata usingetamka maneno yako. Mimi hapa nimefuata kijola changu na nimefuata viatu vyangu. Huyo mke wako aliazima na hajarudisha. Mimi sina haja ya kukufuata wewe. Nikufuata wewe kwa lipi? Kwa hela gani ulizonazo? Mtu mwenyewe unafugwa wewe, huna hata haya. Ha!
Wewe koma wewe. Koma, unafugwa mwenyewe. Nisikize nikwambie. Huyo mwanamke unayemzungumzia sasa hivi hapa hayupo, mtawala wa nyumba nimebaki ni mimi. Hayo unayozungumza hapa nyumbani kwangu, ninaweza nikakupiga mabanzi na usiende kushtaki sehemu yoyote kwa sababu mmiliki wa nyumba ndo mimi. Koma we dada. Fungua geti hapo, naomba uondoke.
Kwa geti gani labda? Lizizi lino unaniambia mimi nifungue geti? Hi, huna hata haya. Sasa kwa taarifa yako, hapa nitakuja kufuata vitu vyangu. Ndipo utaniona sitokuja hapa kwako. La sivyo, tutafikishana pabaya, mfuguaji mkubwa wewe.
Mshua Kipara.
Hey.
Huyu dada kajua kupiga kole mshono. Haya, ngoja wafugaji tuendelee kuchuma matembele.
Chuma tembele mwamba tukitoe.
Mrembo, samahani kidogo, mtoto mzuri. Mambo?
Poa, nakusikiliza.
Okay. Ah, mtoto mzuri, unajua kama umepata bahati hivi kukutana na mimi. Yaani kama umemkuta tajiri mmoja duniani Elon Musk au rais wa dunia Trump. So jisikie uhuru unapokuwa na mimi. Unajua wewe mtoto mzuri sana, unahitaji matunzo. Tulia na mimi nikuweke ndani. Mi maana yangu ni kwamba mi hapa unajua ni mgeni maeneo haya, afu mi ni mfanyabiashara mkubwa sana na biashara zangu huko mjini, so nimekuja huku sina mwenyeji, nikaona ni vyema hata nikiwa na wewe karibu nini, ukawa hata mpenzi wangu. Wewe ni mtoto mzuri sana, unahitaji matunzo kutoka kwangu. Handsome boy, unanionaje?
Of course wewe ni mkaka mzuri na una hadhi ya kuwa na mwanamke kama mimi. Samahani lakini, je, unajishughulisha na shughuli gani?
Mi nauza pikipiki na maduka mengine mengi ya bidhaa tofauti tofauti. Sa unajua nini mrembo? Fanye hivi, mi nataka niwahi biashara nyingine hapo, niandikie namba faster faster. Oh, ndo hiyo. Basi fresh, mi nitakucheki.
Okay, poa, bye.
Okay.
Shoga yangu, nimetoka kwako sasa hivi na sijakukuta. Nilikuwa nimefuata kijola changu na viatu.
Jamani shoga yangu, si ungenipigia tu simu.
Nilikuwa na haraka, afu mimi nikajua nitakukuta maana wewe sio mtembeaji sana.
Basi usijali, mi niko kwenye mishe zangu. We nenda, ukirudi utanikuta nyumbani.
Aya sawa, ngoja niende hivi. Nikitoka huko nitapitia.
Aya poa, mi nipo.
Aya, uviandae.
Aya.
Samahani dada, unanipita kama unioni.
Samahani kakaangu, mi nilikuwa napita wala sijakuona na mambo mengi. I'm sorry.
Oh, pole sana. Najua na lazima uwe na mawazo mengi, lakini samahani, unaweza ukanisikiliza kidogo?
Hata usijali, na hivi sina cha kufanya na kusikiliza kakaangu.
Okay, unajua dada wewe ni mzuri sana, alafu wewe ni mrembo. Yaani nahisi kama nimekutana na malaika vile. Nimevutiwa kuwa na wewe.
Bwana usiniambie hivyo, mimi unanichanganya.
Kweli bana, unajua mimi hapa ni mgeni, ni mfanyabiashara huko mjini na biashara zangu nyingi, nimekuja huku kutafuta eneo la biashara. So nitafurahi kama nitakuwa na wewe.
Hata usijali, mi sina shida, ni wewe tu kueleweka.
Wewe. Usiniambie. Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana.
Wewe mwenyewe handsome vile vile, kiukweli nimetokea kukupenda.
Yaani si tupo nyumbani tunachuma matembele, kumbe vinjenjele vipo na wanaume huku.
We Mika wewe, ole wako kamwambie babako.
Kwani huyu mtoto ni nani?
Mtoto wa dadangu.
Aisee, lakini sawa. Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Ngoja nikuandikie namba yangu afu utanitafuta.
Okay. Oh, ndo hii eh?
Ndio hii hapo, utanitafuta.
Okay, asante sana.
Aya poa, utanitafuta basi.
Okay, poa.
Ah.
Eti wanaume tumeumbwa mateso, mateso, tunahangaika. Nilipopatwa na ajali nililia sana.
Uendelee kuosha vyombo, siku zako zinahesabika za kukaa hapa.
Kwa nini?
Utakuja kunielewa baadaye.
Hayo maneno tuta kwenye kanga yapo.